J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Jibu kwenye comment.
Wakaanza kuzusha kwamba wachezaji wetu ni maduka, mmepiga chini wote. Wamemsema sana Henock Inonga hao. Sema sana kina Chama. Sema sana wachezaji wengi ni maduka, sawa. Wamepiga chini maduka yote. Slogan ikaja tunajenga kikosi, umeshonwa mara tatu mfululizo. GSM kwa kununua? Hakuna. Nini maana yake? Yaani wewe unakuja kuona viungo wako uliokuwa nao. Ndio maana nilisema bado Dr. Khalid Aucho umri wake aliokuwa nao ule uweze kumfananisha. Yaani ni ngumu kusema eti Kagoma amfike Dr. Khalid Aucho, ni uongo. Huyu Dr. Khalid Aucho huyu aliyekuwepo sasa hivi, Simba ndo wanaye sasa hivi. She ile ni mali. Sifa ya kiungo wa chini kuwa director wa timu anayo. Kwa nini unasema utasema kila siku jamaa mbona anaisemea nani, anasema kuhusiana na Simba? Ndio uhalisia. Ndio uhalisia. Wewe ukimtoa Kapombe una namba mbili nyingine.
Upande wa Shomari Kapombe.
Ndio nakuuliza swali, amekuja Kevin Kijili, nikasema Kijili hana sifa ya kucheza Simba. Yuko wapi sasa hivi? Si niwaambia mapema kabisa. Duchu hana sifa ya kucheza Simba, anacheza. Lakini mwanzo kusema oh fulani anadharau wachezaji wazawa. Hivi kweli niseme Feitoto mkali kuliko Pacome? We chizi nini? Haiwezekani. Haingii akilini. Kwa hiyo mchezaji kwa sababu ni mzawa umsifie kwenye ujinga, lazima apambane. Unaelewa vizuri? Oh, tunabagua wachezaji wazawa. No, tunazungumza sayansi ya mpira. Mpira ucheze chumbani na mke wako. Mnatoka mnakwenda kwenye pichi pale. Lete mambo. Ubora hauna. Nataka tukusifie sifie tu hapa.
Celestine yuko lakini umemuona jana. Naona na Yanga sasa wameanza
Ndio amesababisha lile bao watu kuvurugana kwenye bodi ya wakurugenzi huko. Ligi ijaanza. Ekwe kamfukuza Mo. Mo kachungulia aibu ya nini? Wewe ndichoshe magoli kakae pale. Shai, nisikilize, mfumo kama sio bora hata kwenye familia yako. Familia itokana na mambo ya kijinga tu. Unaelewa vizuri? Amini ninachokwambia. Yaani wewe mzazi, mtoto wako wa kike anakuletea watoto wa kiume nyumbani wamekaa, hapo unasema hamna shida. Foolish kabisa. Haiwezekani. Lazima uweke mipango ajue baba yuko nyumbani hataki 1 2 3. Si ndio? Na ndio maana leo hii Simba ni ngumu kujua nani anakataza.
nani anakataza kwamba ana sauti
Yaani nani katoa kauli. Sikiliza. Engineer aliwaita wajumbe wake. Akasema sikilizeni, hii mechi hatuchezi. Mimi kama rais nimesema. Sheikh katembea mpaka mfagaji wa barabarani huko anakuambia hatuchezi. Why? Mfumo. Sio, unaelewa vizuri? Simba ile mechi imesogeza mbele. Nani alisema tunacheza? Mechi saa 11 jioni wamekuja kuposti saa 6 tutakuwepo. Na nani? Unaelewa vizuri? Kwa ili wale wawe pamoja wale. Upande wa Mangungu, upande wa Mo. Licha kwa mfumo bado haujakamilika. Lao liwe hili, lakini vinginevyo Yanga itapiga nje ndani tena. Huyu Babla mtamkataa huyo. Nawaambieni tena. Babla alifikia Simba hakuna ushindani kwenye ligi yetu. Naomba nieleweke vya kutosha. Chama yuko Simba, Yanga na mtu ana ubora kuliko Chama, kina Pacome kina Azizi hao. Kipindi ambacho Chama anasumbua, Yanga ilikuwaje? Naulizeni swali, Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo.
bora zaidi.
Yanga ina kocha Mwinyi Zahera anatembeza bakuli. Yaani kwenye mechi kama mnataka kutoa sadaka, baada ya mechi mapiteni kwenye kikapu hiki toeni. Buku buku utaendesha timu. Unaelewa vizuri ninachokwambia? Kwa hiyo huyu anakuja kukutana na quality ya uwanjani ya kwenda kumtoa Nishai. Ndio maana nilisema usajili wa kocha wa Simba sio matakwa yake. Yule ameletewa wachezaji, hajasajili, wanataka kumwangusha jumba bovu. Shekhe, kocha ambaye amefika fainali hawezi kumchukua Bajabeli.
Hata wakina Rushine.
Nisikilize wewe, wote kila Rushaina wale hamna mtu mle. Mimi ndio nayekwambia. Shekhe, umecheza ligi kombe la shirikisho umefika fainali. Huyo Roshaina umesema wewe amecheza mechi 8 kwenye msimu mmoja, zote anaanzia benchi. Unakuja kudanganya watu ana experience.
ya kucheza. Yule ana experience ya kusafiri na Mamelodi, sio kucheza mpira. Sawa? Simba imefika fainali kombe la shirikisho. Umecheza na wana fainali wenzio. Wewe si namba 5? Maana yake Simba kwenye renki ya kafu, Simba iko juu kuliko Berkane. Si ndio? Kwa hiyo kama ni hivyo, wao unashindwa kucompete kuchukua quality player. Uwalete, ucheze nao.
Na kwenye renki ulivyo.
Shake, una changamoto ya kiungo namba 8. Umemwona Lamine Kamara, kavute. Wewe si na bilionea? Kavute, mshushe, chezeni game.
Waje wakina Libero.
Ndio wenzako wale. Wale ndio wenzako wale.
Kina Imamu Ashur.
Shusha mashine kinapita Shaulile. Sio vizuri. Kwa hiyo ushindani tuliokuwa nao katika ligi yetu, wale waliishi kwa mazoea. Sawa? Yaani ilikuwa mtu akiwaka tu hatua za awali wanabeba, mara kina Chikwende, mara kina nani. Mchezaji ambaye alikuja level ya Africa Classic player, ambaye naye alipokuja akaibiwa socks Simba, Aubin Kramo, hajacheza hata mechi moja.
Aliibiwa socks.
Socks aliondoka nazo
Sio kaondoka na socks.
wewe.
Yupi aliondoka na socks?
Wewe mtafute.
Ndio chanzo cha kiwango kwa sio kizuri.
She, nisikilize.
Unataka kuniambia au
Hivi ngoja nikuulize swali moja la msingi sana. Kibu Dennis angekuwa Yanga Afrika na anapata nafasi ya kucheza, alafu hajafunga mwaka mzima, angebaki Yanga?
mngemuondoa
Yanga katika misimu minne ambayo amechukua ubingwa, mchezaji aliyebaki mpaka leo hii ni golikipa.
kipa peke yake?
Na nitaje mwingine? Yaani wa kutoka nje. Ni golikipa. Ni golikipa tu.
Farid Musa.
Nasema anayecheza, achana na kina Farid Musa. Unaelewa vizuri? Yaani wachezaji ambao imewasajili wa kutoka nje, raia wa kigeni, ambao msimu wa kwanza Yanga wanaanza kupata mafanikio kuchukua vikombe, kabaki mmoja tu. Wangekuwa Simba wale wangeachwa. Unaelewa kitu? Kwa ndio hivyo. Kwa tofauti huko namna hiyo. Wale wenzako unajua kuna wataalamu ambao wanasoma ubora wa mchezaji na kuelekea. Ndio wanao Young Africans. Yaani wanamuona Dr.
Simba si wapo.
Khalid Aucho ni mali, ni kweli ni mali. Utakuta huyu kwa huyu uwezo wake aliokuwa nao ni mzuri, lakini age yake na pesa ambayo anaitaka yeye sitapata shoti. Kwa hiyo kama tapata shoti, Alidie tukubaliane, wewe tutakulipa mshahara huu kwa sababu hatukupati kwenye full season kwa sababu ya majeraha na age yako, unasemaje? Alidi kakataa. Yanga akasema basi hamna shida, tumeishi kwa amani, Mungu akipenda tutaonana, wala hakuna shida. Sura vizuri. Yes, wanagatu performance yako uliokuwa nayo. Ikangalo Mbosikaja alionyesha kitu, wampiga chini. Wameangalia huyu bwana huyu, huyu mshale kwenye utosi. Wakapiga chini.
Hata Okra pia.
Yes. Zilikuwa ni panic signing tu zile. Lakini kwa lisia zilikuwa hazina output nzuri kwenye klabu ya Young Africans.
Chama naye walipanic.
Chama ilikuwa iko free. Kumbuka Simba ilishindwa kumalizana na Chama. Si ndio? Yanga sababu njoo ukae huku, hamna shida. Kumbuka Simba na Chama walishindwa kumalizana. Unaelewa vizuri? Na itawachukua muda Simba kumpata advanced playmaker aliyefanya makubwa kama Chama. Amini ninachokwambia. Na huyu try again ambao unamtukana, huyu try again huyu alikuwa muhimili wa Simba huyu. Amini ninachokwambia. Wewe subiri uone. Linakuja jambo muda wote hapa. Wasalimie.
Mimi nikushukuru sana Ibrahim AMBOKILE.
Shukrani.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.